Maria Simon Mwakaleke. Kuumwa kwangu mimi nimeanza kuumwa mwaka 2016. Kulala nilianza mwaka elfu, yani kulala kitandani 2016. Ndio naikumbuka kwa 2016 nikalala kitandani moja kwa moja. Mara ya kwanza wakati naanza kuumwa, nilitangulia kwanza kaja kama kizunguzungu, ikifika jioni nilikuwa sioni. Kama macho hivi nataka kupata upofu. Katika macho kupata upofu nikaenda nayo, ikaja katulia, nikaanza kuangalia vizuri. Ikaja mguu nikawa naumwa kama nyonga. Nikaanza kuumwa nyonga, nimeenda nayo nikawa naumwa sasa kwenda hospitalini. Kwenda kupima saa zingine wanasema hamna kitu. Kuna hospitali nikawa nimeenda, nilivyoenda kupima, mwisho wa waya pale kuna hospitali ipo pale. Akaikuta akasema una tambazi. Kwa hiyo nimetibiwa, niendelee vizuri, mimi nisiendelee vizuri. Nikaja nikakaa. Nikaendelea vizuri kidogo, ikaja ikarudi tena hali yangu tena vile vile. Kwa nikaendelea kutibiwa hospitali zingine zingine, tizi rufaa, mara mkoani. Ikafika mwafaka maisha yangu yakawa ndo duni, msaada ukawa hamna. Kuna kakangu mmoja alikuwepo naye akawa ameuza ng'ombe, alikuwa hana maisha na yenyewe ikaenda hivyo hivyo. Kwa basi sasa kufika mpaka hapo, basi naenda tu kwenye maombi. Kwa ni mwaka mmoja tu nilikuwa natembea nayo. Kwanza hapo, yani katika kulala moja kwa moja, yani kusema nisiinuke nisikae, ni mwaka wa kumi na mwaka 2014, nikawa nimenani, nikawa nimeenda kanisani. Nikaenda kanisani, ile nashuka maana alikuwa ananibeba ananipeleka kwenye bajaji. Sasa ile nilikuwa najikongoja kidogo kujishikilia. Sasa ile nashuka kwenye bajaji, nikawa nimeomba. Sasa yule anayenibeba nikaanza kumuogopa kama vile namuogopa kunibeba. Akasema njoo nikubebe. Nikawa naogopa. Mara kama vile kitu tu kama imetokea, kama vile nimetenguka nikajigonga dole gumba. Wakanibeba wakanileta hapa nyumbani. Kufika hapa nyumbani, mguu ukawa unavimba, kwa nikawa nakanda tu na barafu, nikajua nimeumia kama kawaida. Nikawa nimekaa kama miezi miwili hivi. Nikaenda mkoani. Nikaenda mkoani wakati mguu sasa unazidi kuendelea na wanataka kunisimamisha mguu ukawa unapinda. Kwenda kupiga x-ray, wakasema bwana mguu ushavunjika. Nikakaa pale wakasema sisi kufunga POP haiwezekaniki, mguu wako ni mwepesi kama bua. Haiwezekani kufunga nani POP. Ilibidi tufanye nini? Wakasema labda uende rufaa wakaupasue upya, wakunani upya, wauunde upya. Nikaona mimi kitengo changu sina uwezo huo. Nikarudi nikaja nyumbani nikaendelea na maombi. Katika maombi kweli, katika maono kuna mtumishi mmoja huko Songea. Akasema naona kama vile una mguu mbovu. Nikamwambia ndio. Nienda hospitalini walishindwa kunifunga muhogo, akasema inuka nenda hospitali. Sasa wataenda kufunga muhogo. Kweli nikaenda tena wakanipiga x-ray upya. Kweli walifoka sana. Madaktari akasema daktari gani ambaye alikuwa anakataa kunani kufunga muhogo. Nikabahatika kwa kweli nikafungwa muhogo. Katika kunifunga muhogo wakasema tukisha kufungua naanza kufanya mazoezi. Wakaanza kunisimamisha simamisha. Katika kunisimamisha tena nikaja kama vile imetenguka, nikaja nikalala moja kwa moja kitandani. Basi lakini nikawa najikaza, naamka kitandani nakaa kidogo nalala, naamka nakaa kidogo nalala. Kuna siku usiku nikawa nimelala chali hivi. Sasa ile nigeuke nilale hivi, nikakuta mguu umekaza misuli, yani huku kwa chini kwenye goti huku imekaza nani mishipa. Nikaanza kupiga kelele, nikawa na mamangu huyo ambaye hajiwezi. Nikawa napiga kelele. Nini? Nikamwambia mguu unakataa kulala. Akasema kwa nini? Nikawa nimelia mpaka kumekucha. Nikawa nimeangalia juu. Kisha kulivyokucha nikawa nimeomba watu wanibebe wanitoe nje huku nalia tu. Sasa nilipotoka nje, kwa sababu basi kwenye mfupa kulikuwa kunauma sana. Kama vile kuna kitu kinachoma. Nikasema labda nani? Wakasema labda jipu, mbona pamevunjika? Pame nani? Panavimba hapa maana palivunjika kama muhogo vile. Sasa wakanipaka vitunguu saumu. Katika vitunguu saumu wala nisipate unafuu. Mguu ukaja kuacha peke yake kwa ndani, lakini kwa umejikunja hivi mpaka sasa hivi umejikunja. Kwa ndo umeniletea sana injury ya bila kukaa. Kwa ni kukaa hivi kitandani napo siwezi. Kwa mimi ni kulala tu hivi hivi na ninalalia ubavu mmoja.
Viungo vyangu vyote havifanyi kazi. Nina maumivu makali mno. Yaani kuanzia yani kutoka kiuno kushuka. Huku juu ni mikono kuanzia ni kwenye viungo humu. Hapa katikati yaani mikono, kwenye mikono kwenye viungo, sifanyi kazi yote, yani sishiki kitu chochote hapa unavyoniona. Na kutoka kwenye kiuno kushuka mpaka kule chini. Sio mimi tena yani. Yaani nalalamika usiku kucha, silali. Yaani silali na maumivu makali mno. Huwa saa zingine nakauka, nakuwa kama kikuni hivi. Nakauka tu kabisa, yani viungo nakauka kabisa. Na miguu mara saa zingine nakuwa na ganzi, ganzi kali. Kwa sielewi sasa kwa vile sikurudia tena kupima, sielewi ni ugonjwa gani. Sijajua kinachoendelea nini katika mwilini mwangu. Kwa sina msaada wowote, ndio maana nimekuja kuomba msaada kwenu. Sasa mnisaidie, maana yani sana sana hapa nakunywa dawa tu za maumivu. Sina msaada wowote. Na Watanzania wenzangu, naomba msaada. Nimelala miaka 6 kitandani toka 2016 kwa ajili ya kukosa msaada wa matibabu. Naomba mnisaidie. Kwa msaada wangu ni kutibiwa, uwezo wenyewe sina. Na kodi ya nyumba mimi nadaiwa hapa nipo nimepanga. Sina msaada wowote yani kwa kweli. Atakaye nisaidie anipitie kwenye namba 0758 96 89 36. Itakuja Blandina Mwantende.
Samson Mwanjala. Mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ndo, huu ni mamangu mdogo. Tunafanya kazi kumhudumia hapa nyumbani, kumpikia, kumtoa nje, kumuingiza ndani. Maana sisi tupo wawili tu hivi hivi. Asubuhi tengenezea chai, fanya kazi ya kumtoa nje, naenda kutafuta riziki, sukuma toroli. Nikirudi nipate hela ya chakula ili tule, nimwandalie ile yale. Sababu pale amezidiwa pale. Tunafanya kazi, natafuta hata vijana wengine bana, tunambeba tunamkalisha hapo. Inapofika jioni lazima tumuingize ndani. Ndio hivyo, kama msaada mwingine nikiwepo peke yangu, ndio ile nimwandalie chakula, tumkalishe kwenye kiti ale. Ikishindikana anakula hivyo hivyo akiwa amelala.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.